Nawe milele. Asante Mungu kwa wema wako uliofanya kwangu. Umekuwa mwema, kimbilio langu na ngome yangu. Bwana, sitakuacha maishani mwangu, nitabaki nawe milele.
Chapia makofi Bwana. Kweli Mungu wanipenda mimi Bwana, hukuniacha niwe mawindo ya adui. Kweli Mungu wanipenda mimi Bwana, maana watesi waliponikaribia, wanile nyama walishindwa. Wewe umekuwa tumaini langu, wewe umekuwa ni mlinzi wangu. Kweli wewe Ebeneza, wewe ni mshindi. Wewe Ebeneza, wewe ni mshindi.
Asante Mungu kwa wema wako uliofanya kwangu.
Nakushukuru Mungu,
Umekuwa mwema, kimbilio langu na ngome yangu.
wewe
Bwana, sitakuacha maishani mwangu, nitabaki nawe milele.
sitakuacha Bwana mimi.
Asante Mungu kwa wema wako uliofanya kwangu.
Wema wako kwangu Mungu,
Umekuwa mwema, kimbilio langu na ngome yangu. Bwana, sitakuacha maishani mwangu, nitabaki nawe milele.
umekuwa ngome yangu mimi Bwana, mimi sitakuacha. Piga vigelegele kwa Bwana. Bwana wala hatakuacha. Asante Jehova. Jalishi maadui namna gani, lakini Jehova upo. Ulinificha Bwana na adui zangu, ulinificha Bwana na watesi wangu. Nakushukuru Bwana Mungu kwa wema wako, nakushukuru Bwana Mungu kwa fadhili zako, nakushukuru Bwana Mungu kwa wema wako, nakushukuru Bwana Mungu kwa fadhili zako. Kama si wewe Mungu wangu, ningekuwa wapi? Kama si wewe Mungu wangu, ningeishi wapi mimi? Asante Mungu, asante Baba, kwa wema na fadhili zako kwangu. Oh.
Asante Mungu kwa wema wako uliofanya kwangu.
Nakushukuru Mungu,
Umekuwa mwema, kimbilio langu, umekuwa mwema, kimbilio langu na ngome yangu.
umekuwa mwema kwangu,
Bwana, sitakuacha maishani mwangu, nitabaki nawe milele.
umekuwa kimbilio kwangu Bwana. Kwa nini usipige makofi kwa Bwana? Tazama ambavyo amekuwa mwema kwako. Amekuficha na maadui wala hawatakuona. Rehema kwako Bwana wangu, wewe umekuwa kimbilio kwangu, lakini wewe ngome yangu pia.
Sitakuacha maishani mwangu, nitabaki nawe milele.
Pendo wako haupimiki kwangu.
Sitakuacha maishani mwangu, nitabaki nawe milele.
Nasema asante Mungu. Neno pekee la kukwambia ni asante Mungu.
Sitakuacha maishani mwangu, nitabaki nawe milele.
Zaburi ya 103 mstari wa 6. Sema naye huwapa hukumu ya haki wote wanaoonewa. Amen. Hii ina maana Bwana ni hakimu. Bwana ni nani? Ni hakimu.
Huwezi kutoa hukumu kama wewe sio hakimu. Tuko sawa sawa? Ili utoe hukumu lazima uwe hakimu, na hukumu anayeitoa Bwana ni ya haki. Leo ni Jumapili ya kutoka kwenye magereza. Ili utolewe kwenye gereza, iwe uliingia kwa kuonewa au uliingia kwa ujinga wako au wa kwangu, lazima hakimu akutoe. Bwana asifiwe. Na hakimu hawezi kukutoa mpaka kesi yako ifike mezani pake. Kuna mtu ananifuatilia? Na ndio maana ningetaka uombe. Uzuri ni kwamba hatatoa hukumu kulingana na wewe, atatoa hukumu kulingana na rehema zake. Na ndio maana utapata haki tu kwa namna yoyote ile. Utapata haki kwa namna yoyote ile. Bwana asifiwe sana. Nataka uende mbele za Bwana, nenda kwenye meza ya Roho Mtakatifu, umwambie nimekuja kuleta faili langu mezani pako. Nimekuja kuleta kesi yangu mezani pako. Inawezekana kesi yako ni ya kiuchumi, kesi yako ni ya kuponywa, kesi yako ni ya kuinuliwa, kesi yako ni ya kupata watoto, kesi yako ni ya kufunguliwa. Ila mimi nachotaka ujue wewe, kama hujaja kutembea hapa leo, kuna mtu atatoka kwenye gereza leo. Kuna mtu atatoka kwenye gereza leo. Nasema kuna mtu atatoka kwenye gereza leo. Roho Mtakatifu amekaa anasubiria kesi yako. Kuna mtu nataka nimpe dakika moja amweleze Roho Mtakatifu eneo gani hukumu anataka itendeke. Hukumu ya haki, yeye atatoa hukumu ya haki. Anataka usikie, unataka atoe judgment kwenye eneo gani? Is this in the finance area? Is it in the marriage area? Where? Haupandishwi cheo, unataka hukumu. Haupati upenyo, unataka hukumu. Watoto wako hawaendi vizuri, unataka hukumu. Unataka kuoa, upati mtu wa kukuoa. Upati mtu wa kumuoa, unataka hukumu. Which area do you want judgment? Unataka Bwana ajaji wapi? Ni magonjwa yanakusumbua, unataka judgment? Be serious, mweleze Bwana. Mahali popote unapotufuatilia live kwenye Facebook, mwambie Roho Mtakatifu, nimeleta kesi yangu mezani. Kesi yangu mimi sipati watoto. Weka hiyo kesi kwenye meza, maana baada ya dakika sio nyingi kesi zetu zitaanza kushughulikiwa. Roho Mtakatifu ataanza kuzishughulikia na ataanza kuwatoa watu kwenye magereza, na utaona shuhuda sio za mchezo. Utaona shuhuda sio za mchezo. Mweleze, this is my case. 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 Nataka unitendee hukumu. Wewe ni Bwana unayetenda kwa haki na unatoa hukumu ya haki kwa wote, kwa wote, kwa wote, ubakizi hata mmoja. Unatoa hukumu ya haki kwa wote, kwa wote. Wow, ninaanza kuona shuhuda katika jina la Yesu, sema amen. Sisi ni watoto wa imani. Sema sisi ni watoto wa imani. We are the children of faith. Sisi ni watoto wa imani. Sisi ni watoto wa imani. Imani ni kuwa na uhakika wa ndani, sio wa nje. Kwa sababu imani haiendi kwa kuona. Wakorintho wa pili 5:7. Tunaenda kwa imani, hatuendi kwa kuona. Sisi ni watoto wa imani. Tunaamini ndani, tunaamini tulichosikia, hatuamini tulichoona. Ulichoona uhitaji imani. Kama una gari uliipata kwa imani, baada ya kuiona sio imani tena. Faith ceases to operate when what you believe God for can be seen. Imani haifanyi kazi kwa kitu kinachoonekana kwa macho. Ndio maana anasema imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo na bayana. Faith is the substance of things hoped for and the reality, the evidence of things which is unseen. Ndio maana Biblia inasema Mungu aliviita vitu ambavyo havikuwepo kama vile vilikuwepo. Things which was not seen as if they were seen. Yani alikuwa anaviona kwa ndani. Imani ni kitu unachoona ndani. Ndio maana imani inakuja kwa kusikia, sio kwa kuona.
Ikisha kuwa kuona sio imani. Kule duniani wana usemi unasema see is to believe. Kuona ni kuamini. Hiyo ni duniani. Kwenye Biblia kuamini ndio kuona. You believe first then you see. Ndio maana vitu vyote Biblia inasema viliumbwa kutoka kwenye vitu ambavyo havikuwepo. Mungu aliviona ndani, alivyoviona ndani akavisema vikatoka kwa nje. Ndio maana Biblia inasema Ibrahimu akiona ile ahadi akuyumba. The English Bible says against faith he believed in, against hope he believed in hope and he staggered not. Yani bila matumaini, akiwa na miaka 100 bila matumaini, aliamini kwenye matumaini, akiangalia ahadi ya Bwana aliyoambiwa, aliambiwa akaamini, alivyoamini ikawa ya kwake. Bwana amekwambia yeye ni hakimu wa haki, atatoa hukumu kwako, anatoa hukumu ya haki kwa wote. Somebody must believe. Tusipoamini nothing will happen. Nisikilize, kwenye sheria kuna kitu wanasemaga kwamba sheria imetufunga. Yaani kuna mambo unataka kubadilisha lakini huwezi kwa sababu kwenye hilo eneo sheria imekaa kimya, imekufunga. Ukiacha kutumia imani umeifunga mbingu mikono, haiwezi kukusaidia. Mbingu inakuwa huru kukusaidia wakati unapoachia imani. Amina, mtu wa Mungu. Kwa hiyo imani ni unasikia. Warumi 10:17, faith cometh by hearing and hearing the word. Imani inakuja kwa kusikia. When you hear the word, unasikia neno kwamba Bwana anaenda kukutoa gerezani leo. Mtu mmoja lazima aamini ili afungulie mbingu kwenda kwenye hilo gereza. Asipoamini, mkono wa Bwana unashindwa kukutetea. God never operates in vacuum. God operates in faith. Mungu hafanyi kazi hewani, anafanya kazi kwenye substance inaitwa imani. Naongea na mtu hapa. Unataka kutoka kwenye gereza leo, mkono wa Mungu unaweza kumtoa kila mtu. Amesema yeye anatoa hukumu ya haki kwa wote, wote, wote. Kila mtu anaweza kusaidiwa na Bwana, lakini anataka aone imani. Asipoiona imani, when there is no faith, you paralyze the hand of God. Mkono wa Mungu una paralyze ukikosa imani. Lakini imani ikionekana, mkono wa Mungu unapata nguvu. Nguvu ya mkono wa Mungu kwako iko kwenye imani yako. Ndio maana alikuwa anawaambia watu, iwe kwako kwa kadri ya imani yako. The more faith, the more power. The more faith, the more manifestation. Amina, watu wa Mungu. Leo lazima utoke gerezani, lakini lazima uamini kwanza. Lazima uamini kwanza. Unasikia neno la Mungu linasema unaamini ndani. Ukiamini, imani inadhihirika kwa vitu viwili vikubwa. Anasema katika Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10, Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10, anasema kwa kinywa mtu ukiri atakupata wokovu na kwa moyo uamini. Kwa hiyo imani inaonekana kwa kutamka. Ndio maana jinsi unavyotamka kitu ambacho hakipo physically, tunajua we ni mtu wa imani. Sio shida kumjua mtu wa imani, utamjua moja kwenye maneno yake na mbili kwenye matendo yake. Yakobo 2:14 mpaka 17. Yakobo 2:14 hadi 17 anazungumzia kuhusu imani bila matendo imekufa nafsini mwake. Sio kwamba haipo, ila imekufa. Umeelewa? Watu wanaendaga kumwaga marehemu, manake yupo lakini amekufa. Kuna imani ambazo zimekufa, na mimi nasema inyanyuke sasa hivi. Nasema imani yako inyanyuke sasa hivi. Nasema imani yako inyanyuke sasa hivi. Sema kwa jina la Yesu, lazima nitoke kwenye magereza leo. Lazima nitoke kwenye magereza leo. Imani haishindwi, wala usiitilie shaka. Anasemaje katika 1 John chapter 5 verse 4, waraka wa kwanza wa Yohana 5:4, anasema kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, si ndio? Na huku ndiko kushinda nini? Hata hiyo imani yetu. We are victors because of faith. Manake tukikosa imani, we are failures. We are not victors because we are in the church or because we are born again. Hatu washindi kwa sababu tumeokoka, tunakuwa washindi kwa sababu ya imani. Kama naongea na mtu sema amina.
Ndio maana imani ikikosekana hakuna matokeo. Marko 6 mstari wa 5 hadi wa 6 inazungumzia habari ya Yesu. Mark chapter 6 verse 5 to 6 inasema hakuweza kufanya miujiza Nazareti kwa sababu ya kutokuamini kwao. Can you imagine? Yesu mwenye nguvu zote, Yesu ambaye alikuwa anatembea kwenye maji, maji yakapiga saluti. Yesu ambaye alikuwa anabadilisha mikate mitatu kuwa chakula cha watu 5,000. Yesu ambaye alimfufua Lazaro akiwa kaburini siku 4, anashindwa kufanya miujiza kwa sababu unbelief imeparalyze power yake. Muulize jirani yako, umemparalyze nguvu za Mungu mara ngapi? Nguvu za Mungu zinatosha, lakini a button to release the power of God called faith. Ukiwa na umeme, kama hauna socket, hautapata umeme. Socket ya kufungulia nguvu za Mungu inaitwa imani. Andika usisahau. Faith is the socket to put on the power of God. That's why imani haikwepeki. It's not a compromising issue. Imani ni lazima. Ndio maana anasema kila mjiae Mungu, kila mjiae lazima amini kwanza kwamba yupo, lazima, must. Ndio maana anasema afurahishwi na kitu chochote. Hebrews 11 verse 6, Waibrania 11:6a anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Wewe cheza mdumange unavyotaka, toa unavyotaka, lakini kama hakuna imani uko ndani haiwezekani. Kwa nini? Imani ndio inaachia nguvu za Mungu kwenye utendaji. Hakuna kitu akiwezekani kwa imani. Yesu akasema katika Marko 9:23, Marko 9:23 akasema vyote vyawezekana. Vingapi? Vingapi? Mtu mmoja aseme vyote. Vingapi? Muulize jirani yako na ukimwi. Kama uko tayari kuwa huru sema amen. Nisaidie kumuuliza jirani yako, hivi kwanza umefuata nini kanisani? Mwambie sijakuona kama uko tayari. Unajua kuna watalii wengi sana church. Kuliko uje church na uwezi kuconnect na Roho Mtakatifu, bora uendelee na majukumu mengine. Ukija church njoo ukutane na Roho Mtakatifu. Njoo ukutane, yeye ndo anaweza kukutoa kwenye gereza, na leo atakutoa kama tu utaamini. Mguse jirani yako mwambie kama tu utaamini. Tusipoamini hamna kitu kitatokea. Sasa sikiliza niseme. Unajua mpendwa, sema amina. Kila kitu unachokiona kwenye mwili kikiwa halisi kwenye mwili ni kwa sababu kilikuwa halisi kwenye ulimwengu wa roho. Kila kitu unachokiona, if is real in the physical, is also real in the realm of the spirit. Kila kitu unachokiona kimeanzia kwenye ulimwengu wa roho. Hata wewe ulianzia kwenye ulimwengu wa roho. Hujasoma Warumi anasemaje? Alitujua kabla ya kuwekwa kwa misingi ya nini? Na wale aliowajua akafanya nini? Akawaita. Na wale aliowaita akafanya nini? Akawahesabia haki. Na wale aliowahesabia haki akafanya nini? Akawatukuza. Kwa hiyo wewe uliokokaga hata kabla. Ndio maana kuna watu hawataokoka. Wewe wahubirie tu. Hello. Uliokoka kabla. Kwa nini kabla hujawa kwenye mwili ulikuwepo kwenye ulimwengu wa roho? Kila kitu unachokiona leo, magonjwa unayoyaona leo, sawa sawa, unayaona kwenye ulimwengu wa mwili, lakini yapo kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana unaweza ukaona mtu anaumwa, sawa, ana nini? Anatibiwa, haponi. Kuna vitu vingine haviponi mpaka uvifate kwenye ulimwengu wa roho, because zina root cause kwenye the realm of the spirit. Zina msingi wake kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana ukiumwa leo kwa ugonjwa uliopigwa na mchawi, mimi nakwambia hakuna hospitali itakutibu, itakupooza tu. Kwa nini? Kwa sababu game imechezwa kwenye ulimwengu wa roho. Ukitaka kutengua hiyo, lazima usafiri kwenye ulimwengu wa roho, uende ukaipige kule, alafu huku chini mtu anatoka akiwa huru. Kama naongea na mtu sema amina.
Nilikuwa mji mmoja unaitwa Kagongwa. Kagongwa ni Shinyanga, karibu na Kahama. Binti mmoja azai. Alafu ile binti sijui Mungu alimuongozaje. Alikuwa anasali kanisa lingine, alihamia hiyo kanisa wiki hiyo na akamwambia mchungaji, mimi nimehamia hapa rasmi, na ameondoka kanisa la jirani hapo. Ile wiki ambayo anasema nimehamia hapa rasmi, mimi nikaja the next week. Nikaja the next week. Mimi nikamwombea yule dada ili apate watoto. Nikamfungua yule dada. Alipoenda usiku nyumbani, kesho yake wakarudi, tulikuwa tunaendelea na semina. Wamerudi na majirani. Anasema angalieni kitu ambacho nimezaa usiku. Majirani wasema tulisikia anapiga kelele tukaenda. Amezaa misumari, amezaa waya, amezaa irizi, physical. Yule dada angepimwa na kupimwa, angeambiwa DNA na homoni zimeunbalance na whatever, asingezaa. Ilihitaji kwenda kwenye ulimwengu wa roho, kwenda kufetua batani kule kwenye ulimwengu wa roho ili apate matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Ngoja nikwambie, kuna watu hata wape mtaji hawatafanikiwa, hata waende chuoni hawatafanikiwa, hata wakijitahidi namna gani hawatafanikiwa, kwa sababu walishawekwa kwenye gereza kwenye ulimwengu wa roho, na hakuna mfungwa anayefanikiwa. Akifanikiwa anafanikiwa kwa ajili ya Bwana wake. Hakuna mfungwa maweni anafanikiwa, anafanya kwa ajili ya Bwana wake. Lakini nataka nikwambie, kama umefungwa kwenye ulimwengu wa roho, tunaweza kwenda kwa msaada wa Roho Mtakatifu na tukasema mfungue na aende zake, na utatoka hapa ukiwa huru. Kama naongea na mtu sema amina. Kila kitu kinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ndiyo maana mshindi kwenye ulimwengu wa roho ni mshindi kwenye ulimwengu wa mwili. Ukishindwa kwenye ulimwengu wa roho, umeshindwa kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa sababu ushindi unapatikana kule, matokeo yanapatikana kule. Ngoja nikwambie kitu, watu wengi sana hawajui. Wangapi wanamkumbuka Ayubu? Siku moja Roho Mtakatifu alinifundisha habari za Ayubu, nikakaa nikasoma. Unajua Ayubu alikuwa hajui kabisa kwamba ule mchezo ulichezewa kwenye ulimwengu wa roho. Yeye alikuwa anajua waizi wamekuja, Waseba ambao ni Masai, wamekuja wakaiba nini? Ng'ombe. Wakati anajipanga afuatilie ng'ombe, ikaja tsunami, ikaua watoto. Wakati anajipanga tufanyaje tuzike, ikaja nini? Volcano, ikaua kila kitu. Yeye anaona ni natural hazard, ni matatizo yametokea. Lakini ukisoma huku nyuma, Biblia inasema shetani akaondoka mbele za Mungu kwa hasira, akamfuata Ayubu. Kwa hiyo Ayubu anajua ni matukio ya asili. Ndio maana tulisema El Nino haitanyesha Tanga. El Nino lazima ikwame. Lazima tujifunze kwenda kwenye ulimwengu wa roho na kusema jambo. Wacha kushangilia tu kila kitu. Mwaka huu El Nino itatumaliza. El Nino itatumaliza, alafu unasema Bwana asifiwe. Wewe unahitaji kutolewa mapepo. Nenda kwenye ulimwengu wa roho, sema kwa jina la Yesu na kufunga wewe El Nino. Ngoja nikwambie, hakuna El Nino ya baraka. Ipo. Kama sio ya baraka, kwa nini ije Tanga? Kwa nini ije El Nino? Sio tu kwamba inaharibu mali, hata mazao na watu. Lazima ukaunta hizi game zinatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Na kama Mungu ameziruhusu kwa ajili ya dhambi, yeye ni Mungu wa rehema. Unaweza ukamwambia, "E Bwana, katika ghadhabu kumbuka rehema, maana rehema zako ni kuu kuliko ghadhabu yako. Rehema zako ziko juu ya mbingu za mbingu. Naomba uirehemu Tanga, El Nino isitupige, maana tunataka kwenda mbele." Alafu ukimaliza na Mungu unageuka, unamwambia shetani, huwezi leta El Nino kwa jina la Yesu. Mapepo yaliyokasirika baharini ambayo anataka kutibua bahari ili maji yahamie nchi kavu, wewe bahari ulishawekewa mipaka, hauruhusiwi kuvuka. Mapepo na hasira yenu na wapigisha mbizi baharini, wanakaa baharini, tunaendelea kuishi. Kama naongea na mtu sema amina. Lazima ujue vitu vinaanzia kwenye ulimwengu wa roho, si ndio? Ni kweli au sio kweli? Unafahamu kuna watu wana mapepo yameletwa na magonjwa yameletwa na mapepo, si ndio? Hivi unafahamu, nikwambie kitu? Watu wengi sana ambao nimewahi kukutana nao, ukiwatoa mapepo na ugonjwa unaondoka. Halo? Halo? Nimewahi kukutana na watu, nilivyowatoa mapepo, utasa uliondoka. Utasa ulifanya nini? Uliondoka. Kwa hiyo ni game kwenye ulimwengu wa roho.
Lakini inadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili, kwa sababu shetani anataka mwili autese mwili. Lakini Yesu akasema katika Matendo ya Mitume 10:38, inasema habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi alivyoenda huku na huku akitenda mema na kuwaweka huru wale wote walioonewa. Sema walio. Kuna watu wamefungwa kwa kuonewa, ndio maana Biblia inasema akawafungua wale wote waliofanya nini? Walioonewa na yule mwovu ibilisi shetani. Na kuna watu wamejipeleka wenyewe jela kwa ujinga wao, kwa maisha yao, kwa dhambi zao, na wao kwa sababu ya rehema Bwana atawatoa leo. Lakini naomba ujue kwamba ukiwa gerezani huwezi kustawi. Haijalishi una maono kiasi gani. Ngoja nikwambie, Yusufu na maono yake yote na vipawa vyake vyote hakustawi. Kustawi kwake hakukumsaidia chochote alipokuwa gerezani. Siku alipotoka gerezani ndio siku kiti cha ukuu kilimuhusu. Ukiwa gerezani huwezi kustawi. Na ndio maana asubuhi ya leo mimi nataka tu wewe tu, wewe tu na mimi, wewe mmoja tuamini, utoke gerezani leo. Utoke gerezani leo. Kama naongea nawe sema amina. Piga kelele sema leo natoka kwenye gereza. Kuna generation zimewekwa kwenye gereza kwa miaka na miaka. Na shetani ni mbaya. Hakuna shetani hata kufunga kifungo kifupi. Yaani atakufunga mpaka ufe. Ulikuwa unatuambia asubuhi kifungo cha maisha. Shetani anatufunga kifungo cha nini? Cha maisha. Ukitaka kutoka kwenye hilo gereza, power must be applied. Lazima nguvu itumike. Nataka nikwambie ziko familia ziko gerezani. Wewe wanaweza wakapata hela haiendi popote. Wafanyie unachotaka. Umewahi kumsaidia mtu mpaka ukachoka? Yaani mpaka ukachoka sasa. Kuna familia zingine mpaka wamefika mahali wamesema jamani huyo kaka yetu huyo, nyewe muwe mnampa tu hela ya kula, manake hamna kitu anaweza kufanya nini? Ale tu mpaka siku atakapokufa. What is an insult? Watu wanakupa mabega na huwezi kwenda juu. Yaani jinsi wanavyokupa mabega wewe unazidi kushuka chini. Uko kwenye gereza. Nasema leo gereza litakuachia. Nasema leo gereza litakuachia. Kama uko tayari piga kelele sema ni leo. Piga kelele sema ni leo. Kwa hiyo watu wanaweza wakakuona unatembea tu, kumbe ni mfungwa. Kumbe ni nani? Mfungwa. Unakuona unatembea mjini, eh? Tena una mipango, unatueleza vitu vizuri. Unasema mshikaji acha tu, kuna biashara, kuna dili moja bwana. Umeshakutanaga na watu wanakuambia mipango mizuri lakini haijawahi kutimia hata moja. Yaani wakikueleza mpaka utaweka kichwa namna hii. Unajua wakati natafakari nikamkumbuka ndugu yangu mmoja. Yaani ana mipango alafu ana dili. Ana nini? Unajua ana dili. Unajua anazo dili. Kule kusini Ruvuma ana mgodi mkubwa wa makaa ya mawe. Kule Singida ana migodi mikubwa ya dhahabu imepakana na hawa Ashanti. Na juzi watu wakaja kupima wakagundua kwamba sio tu ina dhahabu lakini ina platinum kwa wingi sana. Kule Longido ana mgodi mzuri wa rubi ambaye kuna mtu alikuwa ana uchimba akafa akauchukua yeye. Kule Mrerani ana eneo kubwa la graphite. Siku moja kuna mtu alikuja anataka kununua wa China, mpaka serikali ikamwambia tutakusaidia kusimamia, maana ilikuwa ni kama bilioni 300. Hivyo vitu vyote wanakuja Wafaransa, Wazungu, Wahindi, wanaenda kuangalia, wanasema tunarudi kuja kusaini mkataba mwaka wa 5, mwaka wa 10. Hata tukiongea bwana mdogo una hata buku mbili hapo. Hata buku. Wanakuja watu mpaka Urusi, juzi juzi wamekuja Warusi wakaangalia ile migodi. Wakasema tunaenda kuja sasa kujipanga tusaini. Amna. Ananiambia bwana mdogo sasa nataka hata niuze tu. Tena ananiambia bwana mdogo ni yani tukiuza hii, yani wewe kwanza takupa milioni 200 kwanza. Ung'ae kwanza. Yani upendeze kwanza. Na milioni 200 itapendeza. Hamna semaje? Milioni 200 sitapendeza. Pesa unashaini. Pesa. Unaanza kula unachotaka, sio unachokutana nacho. What? Sasa Sasa mimi nikawa naongea nikamwambia brother kuna shida. Na ngoja nikwambie honestly, ni brother yangu ambao namfuata mgongoni. Naambia brother kuna shida, ananiambia ah, bwana haya mambo achana nayo bwana. Namwambia kuna shida. Ndugu utakufa wewe na uache kila kitu. Ah, hamna bwana. Wakati tu hujafika gereza. Nani alituambia ukihukumiwa kifo kule gerezani unaona jua dakika 5 kwa siku. Kwa hiyo mtu lazima tu ana maruerue, akili yake haifanyi kazi vizuri. Gereza. Ni maombi yangu that my brother will come out, kwa sababu anaweza akaniboost. Mimi naongea na wewe, wewe mguse jirani yako mwambie wewe. Hivi mimi tu nikuulize swali, wangapi wanaamini Mungu ni mwema? Asante. Wangapi wanaamini Mungu anawapenda? Hivi Mungu anayekupenda amekuacha hiyo ngazi miaka 10, hiyo ngazi, hiyo ngazi. Mimi mwenyewe sijawacha watoto wangu hiyo ngazi, wameshaenda form 1, form 2, form 2, hata kama ni kwa kubipu bipu. Yaani huyu Mungu amekuacha hapa, ndugu, kuna gereza. Mwambie jirani yako acha sayansi, una gereza. Wacha kujifanya unajua, hujui kitu, mambo hayaendi. Kwani hujaparanganya unavyotaka umeenda? Si unangojea tuwe na maisia Januari, hisia kubwa, mwaka huu unatoka. Ikishafika mwezi wa 10 umelegea te, umerudi pale pale maweni ndani. Piga kelele, sema kwa jina la Yesu. Leo ni zamu yangu. Kwenye hii nyumba lazima nitoke. Unajua wakati mwingine mimi nawaangalia mpaka namuuliza Yesu, sasa hii kazi ya uchungaji si bora unifute unipe nyingine? Maana unaangalia watu hawaendi. Na wengine hata ukijaribu kuwashauri vichwa vyao utafikiri vinanta. Vinanta. Ndio nimeanza kujua wako lock up. Yaani vichwa havielewi, ukiviambia A vinaona C. Yaani ni unajua sasa nachunga hawa watu. Unajua ukiwa baba unataka watu wastawi. Utembee useme yule mwanangu. Uende nawe kwenye ofisi moja na wewe uwekewe AC. Unatembea naona hapa yuko mwanangu hapa. Hata unawaambia wachungaji wenzako ndo nimeenda Tabora kumtembelea nani msema kweli pale. Eh? Lakini wote kimya. Wanaparanganya huku. The devil is a liar. Shetani ni mwongo. Lazima gereza liachie watu. Hakuna mtu alizaliwa kuwa kuteseka. Yesu anasema Roho Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta kuwafungua waliofungwa na wanaonewa na yule mwovu. Let them be free in Jesus name. Wakati naongea kuna magereza yanaanza kutetemeka, kuna magereza yanaanza kuachia. Nasema yanaanza kuachia. Somebody must go free today. Lazima uende huru leo. Inawezekana. Mguse jirani yako mwambie inawezekana. Ui. Why must I be like this? Ngoja nikwambie, hata huduma ya mtu inaweza ikawekwa gerezani. Na nimeona wengi. Huduma inawekwa nini? Gerezani. Unamwona mtu tu kwamba anahubiri vizuri na nini? Anarukaruka. Hivi umesha kuona mtu jitihada zake hazilingani na matokeo? Wanasema, wana usemi wa Nigeria, sijui wa Kiingereza, you walk like an elephant, you eat like an ant. Unafanya kazi kama tembo, unakula kama mchwa au sisimisi. What a shame. Kila kitu kinaweza, shetani anaweza akaweka kila kitu gerezani. I'm telling you, ukaangalia vitu hivi vimestawi lakini havifiki mikononi. Havifiki mkononi lakini unaviona vimestawi, vimestawi, havifiki. Kwa nini? Uko gerezani. Mungu aliye hai amsaidie mtu mmoja leo. Na huyo mtu mmoja awe wewe kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai ampe mtu mmoja ushuhuda leo. Kama ni wewe sema amen. Kama ni wewe sema amen. Nisikilize, shetani waweka watu magerezani kabisa. Na moja ya sababu ambayo huwa inasababisha ni wivu. Shetani, moja ya ugomvi wake na sisi ni wivu. Nini? Wivu. Kwa nini? Tumechukua nafasi yake. Kwa hiyo ana wivu na sisi. Shetani anaweza akakustadi. Unajua wakati mwingine shetani huwa hashughuliki na wajinga sana. Mimi nakwambia umekwama kwa sababu una kitu kikubwa.
Huo ndio ukweli. Shetani anapambana na wewe kwa sababu you have a great future. Hivi unafahamu shetani alianza kupigana na Musa kabla mimba ya Musa haijatungwa. Kwa nini? Ana uwezo wa kustadi, akaona huyu mtoto huyu nikishindwa kumuua, weka gerezani, asiende shule, mvutishe bangi. Hawa watu wengi wanaovuta madawa kulevya, they are potential people. Shetani amewawahi juu kwa juu, na hapakuwepo na watu walioweka ukuta wakazuia wa kutosha. Shetani akawadaka juu kwa juu. Ngoja nikwambie, hivi umesha kujiuliza kwa nini Yesu alimwambia Yusufu kimbia na mtoto? Kwa nini Mungu alimwambia Yusufu kimbia na mtoto? Hakuja hapo hapo kupigana. Gerezani unakimbia bwana, usipiganie huko, ukifunguka we kimbia tu. Mungu akifungua mlango we kimbia utoke. Maana ukisubaa watafunga tena. Piga kelele, sema leo nakimbia. Shetani ana wivu. Umeshawahi kuona mtu anaanza kunyanyuka, vita inaanza. Ukicheza na ile vita unawekwa lock up. Shetani akikuonea wivu, moja ya kitu ambayo anafanya anakuweka lock up. Anakuweka wapi? Lock up. Matendo ya Mitume sura ya 5. Nani anaweza soma haraka? Kuanzia mstari wa 17.
Kisha kuhani mkuu na wenzake wote waliokuwa pamoja naye, waliokuwa wa kundi la Masadukayo, wakajawa na wivu.
Ndio. Ndio. Wakajawa na nini?
Wakajawa na wivu.
Wakajawa na wivu. Wivu. Unafikiri shetani hakuonei wivu? Shetani anakuonea wivu bwana. Wakajawa na wivu. Hivi unafahamu, nikwambie kitu, niangalie. Niangalie vizuri. Kwa mfano unafanya biashara na mtu, alafu yule mtu akaona unafanikiwa akaenda kwa mganga. Ukweli ni kwamba alichoenda, ameenda kukufunga, ameenda kukupeleka gerezani. Ndicho alichoenda kufanya. Sio kwamba utaendelea na biashara, utaendelea, lakini hamna matokeo. Kwa nini? Ameenda kukufunga. Leo waliokufunga wataingia gerezani wao. Nasema tutaingiza watu gerezani leo katika jina la Yesu, sema amen. Hivi unajua unaweza ukashangaa mtu aolewi, lakini tu kwa sababu walipokuwa wanasoma kuna watu waliona kwamba anapendwa sana na vijana, sio hata kwa nia mbaya, wakasema huyu anapendwa wakakufunga. Walipokufunga ukaingia gerezani. Sasa umemaliza shule, umemaliza chuo, unataka kuolewa, nobody. Uko gerezani. Hello? Uko gerezani. Watu wanaweza wakaingiza miradi yako gerezani kabisa, ukashangaa uendi popote. Leo utatoka. Hebu tusomee, anasema wakakasirika, wakaona wivu.
Wakajawa na wivu. Wakawakamata mitume na kuwatia gerezani.
Kuwatia wapi?
Gerezani.
Gerezani. Unaona? Yaani wivu, walipopata wivu, the next thing walichofanya ni kuwaweka gerezani. Remember, hichi ni kitu cha ulimwengu wa roho. Walichofanya ni kuwaweka gerezani. Sasa nisikilize. Hawa walikuwa ni mitume. Piga kelele, sema mitume. Hawa walikuwa ni watoto kiroho. These were giants. Giants. Ndio maana tubebeane mizigo. Unaweza ukamwona mtu giant akapigwa bonge la prison. Alafu kashangaa huyu jamaa kaishia wapi? Kapigwa bonge la pingu. Na aliyepigwa pingu hawezi kujifungua pingu, lazima mtu mwingine asimame pembeni, aweke kifua, aseme tunakata ipingu, aseme lete msumeno wa kiroho. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, ninakata hii pingu. Lazima Mwakiwanjala atoke gerezani. Somebody must stand for you. Sasa nisikilize. Nisikilize vizuri, angalia. Hawa jamaa ukisoma, tutasoma mistari michache, walipowekwa ndani mara ya kwanza, malaika alikuja kuwafungulia. Unajua kwa nini? Kwa sababu ilikuwa bado hawana watu wa kuwaombea, hawana watu wa kusimama kwa ajili yao. Lakini ukisoma neno malaika, ukienda kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na ya 3, utagundua kwamba watumishi wa Mungu pia wanaitwa malaika. Ndio maana anasema kwa kanisa la Efeso, kwa malaika wa kanisa la Efeso andika. Nisikilize, yule aliyokuwa anaongea na Yohana alikuwa ni Yesu. Yesu hawezi kumtuma mwanadamu kwa malaika. Umesikia? Hakuna mwanadamu anatumwa kwa malaika. Malaika ndo anatumwa kwa nani?
Na mwanadamu anatumwa kwa nani? Kwa mwanadamu. Mwanadamu anatumwa kwa mwanadamu. Malaika anatumwa kwa. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anamwambia kwa malaika wa kanisa la Efeso andika, alikuwa anasema kwa mchungaji anayechunga kanisa lililoko Efeso andika. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wakati mwingine wanatajwa kama malaika. Ndio maana utasikia watumishi wengine wanasema, I give my honor to the angels of this house. Hapo unapoalika mtumishi anasema tumpe makofi malaika wa hii nyumba, amaanishi malaika, anamaanisha yule mtumishi wa pale. So siku moja usiende kwenye international conferences ukasikia let us appreciate the angel of this house and his wife, ukasema he, ngoja nikimbie hapa hapa malaika wanaoa. Anaposema tumpigie makofi na kumshukuru malaika wa hii nyumba na mke wake, it means that man of God in that house. Mwambie jirani yako uwe international kidogo, uelewe lugha zingine. Endelea kusoma.
Lakini wakati wa usiku malaika wa Bwana akaja.
Ndio. Wakati wa usiku, wakati saa zimeendaenda hivi, na mimi naona tuko usiku usiku wa mwaka 23 hivi ndo tunamalizia malizia,
Malaika wa Bwana akaja. Akafungua milango ya gereza,
Akafungua milango ya gereza, akawatoa nje, sema amina.
akawatoa nje.
Akawatoa nje, sema amina. Akawatoa nje, sema amina. Leo nakutoa kwa jina la Yesu. Walipotoka nje kitu gani kiliendelea?
Akawaambia, nendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu mpya.
Akamwambia, unajua maana yake nini? Nendeni mkafanye mlichoitiwa. Mlipokuwa hapa gerezani ilikuwa mfanyi mlichoitiwa. Mlipokuwa hapa gerezani ilikuwa mfanyi chochote. Ilikuwa mfanyi biashara mlioitiwa. Nendeni sasa, mko huru, nendeni mkafanye. Leo utakuwa huru kwa jina la Yesu. Ndio maana bado na imani Mungu atainua watu wakubwa kwenye hii church. Bado na imani Mungu atainua wakurugenzi kwenye hii church. Bado naamini akili za watu zitatolewa magereza na watu watawaza sawa. Kama naongea na wewe sema amina. Kama uko tayari kutoka sema amina. Sasa sikiliza nikwambie kitu kingine ambacho huwa kinamfanya shetani anaweka watu gerezani ni hasira. Sema hasira. Unafahamu shetani ana hasira na sisi, si ndio? Shetani ana nini? Ana hasira na sisi. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 2 hadi wa 3. Matendo ya Mitume,
Huku wakiwa wamekasirika sana, kwa sababu mitume wamekasirika sana.
wakiwa wamekasirika, ngoja, wakiwa wamefanya nini? Mimi naomba nikuulize, nani hapa anaamini shetani anakupenda? Hamna hata mmoja. Nani anaamini hapa shetani anawachukia? Wachache wengine hawaamini. Ngoja nikwambie, shetani anakuchukia kufa. Yaani akikupatia sekunde hata kubakiza. Ana chuki na wewe ya hatari, ana hasira. Kwa hiyo moja ya kitu kinasababisha aweke watu magerezani ni hasira. Hebu soma.
Anasema huku wakiwa wamekasirika sana kwa sababu mitume walikuwa wamewafundisha watu na kuwahubiri kwamba kuna ufufuo wa wafu ndani ya Yesu.
Walikasirika kwa sababu ya mafanikio, kwa sababu ya mafanikio ya mitume. Wakaamua kufanya nini? Kukasirika. Shetani akikasirika huwa anaweka watu ndani. Wachawi wakikasirika huwa wanaweka watu ndani. Ukimuuzi mchawi usipojua kumkabili, moja ya kitu anachofanya anaanza kukuweka ndani. Ndio unashangaa ndoa zinaanza kufa, maisha yanaanza kufa, watoto wanaanza kuharibikiwa kwa sababu umemkasirisha, amekasirika, amekuweka ndani. Shetani ukimkasirisha, unakumbuka Luka sura ya whatever, nafikiri Luka sura ya 9 labda, tutaenda kuangalia habari ya Herode na Yohana. Yohana alimwambia Herode, achana na Herodia, huyu ni mke wa kaka yako. Rafiki yangu, umetumia tu ufalme kuchukua mke wa kaka yako. Biblia inasema Herode akakasirika. Alichofanya ni nini? Akamweka ndani. Kwa sababu alikasirika, akamfunga. Kwa shetani akikasirika huwa anafunga watu. Na ukishafungwa, yule aliyekufunga ndo ana mamlaka na wewe. Umeshawahi kufikiria kichwa cha Yohana kilichukuliwa na binti? A giant, just a young girl. Because ukishakuwa mfungwa, hauna tena power, hauna tena mamlaka. Unaweza ukafurukuta unavyoweza kufurukuta, lakini uko ndani ya gereza. Usifikiri Yohana aliweka tu kichwa hivi kikakatwa. Alijitahidi, lakini mabouncer walimkamata, Wakakata kichwa kabisa, akakatwa kichwa. Eman. Unajua Yohana Mbatizaji, sema ehe. Biblia inasema, Yesu anasema hakuna mtu aliyewahi kuzaliwa na tumbo la mwanamke mkuu kama Yohana Mbatizaji. Akakatwa kichwa na binti, akawekwa kwenye sinia, akaja yo yo yo, binti na sinia. Kichwa cha nani? Cha Yohana, mtu mkuu. Ukiwa gerezani ndugu, utakatwa vichwa saa yoyote. Mfungwa anahitaji support. Any spiritual prison you need support. Unahitaji mtu aliyoko nje ya gereza, si ndio Lazaro, ili afungue gereza. Hamna mfungwa na ufunguo.
Usiku ule kabla ya siku ambayo Herode Agripa alikuwa amekusudia kumtoa na kumfanyia mashtaka, Petro alikuwa amelala kati ya askari wawili akiwa amefungwa kwa minyororo miwili.
Amefungwa, yuko gerezani amefungwa.
Na walinzi wa zamu walikuwa wakilinda penye lango la gereza.
Ndio.
Ghafla malaika wa Bwana akatokea na nuru ikamulika mle ndani ya gereza.
Malaika wa Bwana akatokea. Jamaa yuko gerezani, walinzi wapo, amefungwa.
Yule malaika akampiga Petro bavuni na kumwamsha akisema, ondoka upesi.
Akapigwa ubavuni.
Mara ile minyororo ikaanguka kutoka mikononi mwa Petro. Yule malaika akamwambia, vaa nguo zako na viatu vyako. Petro akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jifunge vazi lako.
Manake ukiwa gerezani unavua hata viatu. Viatu ni utayari wa Injili, si ndio? Ndio maana utawasukuma sana watu walio gerezani wamtumikie Mungu, hamna kitu watafanya. Alikuwa amevua viatu, anaweza ukavua hata na nguo. Ukivua nguo manake umevua na wokovu. Si wokovu ni vazi. Umekaa kule. Ndio maana malaika alimpiga kwenye ubavu. Unajua alimpiga kwenye ubavu. Unajua ubavu ndio pale ambako Yesu alichomwa, akatoka maji na damu. Kwa hiyo alipiga ubavuni kwanza ili kanisa liamke. Bwana asifiwe. Ni mambo yangu, malaika atakupiga ubavuni kidogo leo. Waliosema amen iwe kwao.
Kisha akamwambia, jifunge vazi lako na unifuate.
Jifunge vazi lako, maana alikuwa limelegea, alikuwa amedoubt wokovu. Alikuwa hajavua lakini amelegeza.
Alikuwa amevua kwa sababu hapa juu anasema vaa nguo zako.
Akavaa kwanza. Kwa hiyo alikuwa amesahau everything.
Akasema jifunge vazi lako na unifuate.
Nifuate.
Petro akatoka mle gerezani akiwa amefuatana na yule malaika. Hakujua wakati huo kuwa yaliyokuwa yakitukia yalikuwa ni kweli. Alidhani kuwa anaona maono. Wakapita lindo la kwanza, na la pili, Ndipo akafika kwenye lango la chuma linaloelekea mjini.
lindo la kwanza na la pili. Lango la chuma linaelekea wapi?
Mjini.
Mwambie jirani yako utaelekea mjini leo. Mwambie jirani yako leo utaelekea mjini. Leo utaelekea kwenye baraka.
Lango likawafungukia lenyewe. Nao wakapita hapo wakatoka nje. Baada ya kutembea umbali wa mtaa mmoja, ghafla yule malaika akamwacha Petro.
Akamwacha aende zake akiwa huru. Leo utakuwa huru kwa jina la Yesu. Wangapi wako tayari kuwa huru leo? Ninataka kuona mtu yoyo, kila mtu hapa akiwa huru leo, iwe ni ugonjwa, iwe ni nini, kila mtu. Tunaye haizidi nusu saa, tunaye kama dakika 20, kila mtu awe huru hapa leo. Hao watu ni wachache sana, hauna sababu ya kutokuwa huru leo. Wangapi wanahitaji kuwa huru leo? Simama kwa miguu yako. Thank you Jesus. Simama kama mtu ambaye yuko tayari kuwa huru. Leo ni siku yangu. Roho wa Bwana yuko mahali hapa kutoa hukumu ya haki kwenye maisha yangu. Roho wa Bwana yuko mahali hapa kutoa hukumu ya haki kwenye maisha yangu. Leo lazima haki yangu ipatikane. Leo lazima haki yangu ipatikane kwa jina la Yesu. Kila gereza ambayo nimewekwa kwa kuonewa, kwa ujinga wangu, imeandikwa, Roho Bwana yuko juu yako, amekutia mafuta kuwafungua waliofungwa, kuwafungua waliofungwa, kuwaweka huru Walioonewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila gereza kwenye ulimwengu wa roho, kila gereza. Si lazima paka nikuwekee mkono. Roho Mtakatifu kazi yake ni kulithibitisha neno. Sio lazima uone manifestation. Unaweza ukatoka kwenye gereza kwa staili aliyotoka Petro. Hakujua, alifikiri ni maono. Alikuja kujua labda siku inayofuata kwamba kumbe ilikuwa ni malaika, kumbe ilikuwa nimetoka. Unachohitaji nilikwambia nini? Ukiamini tu, nguvu ya Mungu inafanya kazi juu yako. Na nguvu ya Mungu haihitaji kufanya kazi mpaka jirani aone. Achia tu nguvu ya imani, achia tu kuamini kwamba leo whatever the prison, prison yoyote, kesi yoyote ambayo nimeiweka mezani mwa Bwana, leo hukumu inatoka na mimi natoka kwenye hiyo gereza. Just position yourself. Ukijiweka vizuri, hauhitaji dakika 10. Unahitaji tu dakika 2-3 za kujiweka vizuri, za kuamini, ushuhuda unakuwa wa kwako. Wala uhitaji mimi nikuwekee mikono. Of course naweza nikawekea watu wawili watatu vile najisikia, lakini wala uhitaji kuwekewa mikono. Unahitaji kujiposition, kusema ninaamini leo kwamba hii kesi niliyoiweka mezani, hii gereza hii, na wewe unajua gereza lako, unajua magereza yako, unasema leo mkono wa Bwana unanitoa. Naomba umaanishe, maana wala una dakika nyingi, ni dakika chache tu za kupambania kutoka kwenye gereza lako. This is your day. Hauhitaji kusubiri kesho. Hii ni siku yako na watoto wako. Hii ni siku yako na maisha yako. Hii ni siku yako na hatima yako. Hii ni siku yako na future yako. Sema katika jina la Yesu. Kama Mungu aishivyo, kama neema ya Mungu ilivyo, kama Roho alivyo katikati yetu, siku ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila gereza lilionifunga tangu nizaliwe, kabla sijazaliwa, gereza lolote nililoonewa na nililoingia kwa ujinga wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natoka leo kwa jina la Yesu. Wale malaika waliomtoa Petro, wale malaika waliotoa mitume, hawajafa, hawajafa, hawajastaafu, hawajapunguza upendo. Leo, leo kwenye ulimwengu wa roho waingie sasa, waingie sasa kwenye gereza langu kwa jina la Yesu. Waanze kunitoa, waanze kunitoa, waanze kunitoa, waanze kunitoa, waanze kunitoa, waanze kunitoa, waanze kunitoa. Wanakutoa, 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 wanakutoa. Mahali popote unapofuatilia, wanakutoa, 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 wanakutoa. Pambana, pambana, wanakutoa. Mahali popote wanakutoa. Malaika wameingilia kesi yako. Wanakutoa, wanakutoa, wanakutoa. Wanakutoa, wanakutoa, wanakutoa. Wanakutoa, wanakutoa, wanakutoa. Wanakutoa, wanakutoa, wanakutoa. Wanakutoa. Yes, wanakutoa, wanakutoa. Hautakaa kwenye hilo gereza. Gereza la magonjwa, wananitoa. Gereza la umaskini, wananitoa. Gereza la madeni, wananitoa. Wanatoa watoto wako. Wewe pambana, pambana, pambana. Wanakutoa, wanakutoa, pambana. Pambana, wanakutoa, wanakutoa. Pambana, hii ni saa yako, hii ni saa yako. Hii ni saa yako, hii ni saa yako. Wanakutoa, wanakutoa, wanakutoa. Magereza anaachia watoto wako. Magereza yaliyoshika watoto wako. Magereza anaachia. Kimbunga cha malaika, kimbunga cha Roho Mtakatifu, kimbunga cha Roho Mtakatifu unatoka, kimbunga cha Roho Mtakatifu unatoka. Pa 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 pa. Kimbunga cha Roho Mtakatifu unatoka, kimbunga cha Roho Mtakatifu unatoka, unatoka kwenye magereza, unatoka, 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 unatoka leo, unatoka leo. Hakuna gereza la kukushika, hakuna gereza la kushika.
Naachia tetemeko kwenye gereza, naachia tetemeko kwenye gereza, naachia tetemeko kwenye gereza. Pa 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 pa. Naachia tetemeko kwenye gereza. Pa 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 pa. Naachia tetemeko, naachia tetemeko kwenye gereza, gereza la magonjwa, gereza la madhaifu, unatoka, unatoka. Endelea kupambana, usimwangalie mtu. Toka kwenye hilo gereza. Malaika wanakusaidia, malaika wanapigana upande wako, malaika wako upande wako, wanakutoa kwenye geti la kwanza, wanakutoa kwenye geti la pili, wanakutoa kwenye geti la tatu. Malaika wanafanya kazi. Amini na utamke, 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 amini na utamke. Malaika wanaingia kazini, wanakutoa lango la kwanza, wanakutoa lango la pili, wanakutoa na kutoa, wanakutoa na kutoa, wanakutoa na kutoa. Ni mwezi wako wa resti. Wanakutoa na kutoa, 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 wanakutoa na kutoa. Rekosata. Rekosata rabasa. Rakosataraba. Rakosataraba. Be free in the name of Jesus. Toka kwenye gereza kwa jina la Yesu. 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 Toka kwenye gereza, toka kwenye gereza. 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 Gereza la madhaifu, gereza la uchumi, gereza, gereza, gereza. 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 Malaika wanakabiliana na mapepo. Malaika wanakabiliana na mapepo yaliyokufungia. Mapepo yaliyokufungia, mapepo yanayokulinda kwenye hilo gereza, mapepo yaliyokufungia yanapigwa na malaika, yanapigwa na malaika, yanapigwa na malaika, yanapigwa na malaika. Mapepo yanapigwa, mapepo yanapigwa, mapepo yaliyokufungia yanapigwa, yanapigwa, walinzi wanapigwa, walinzi wanapigwa, moto, moto, moto. Malaika wanakabiliana na mapepo. Malaika wanakabiliana na mapepo yaliyokufungia, mapepo yaliyokufungia, mapepo yanayokulinda kwenye hilo gereza, mapepo yaliyokufungia yanapigwa na malaika, yanapigwa na malaika, yanapigwa na malaika, yanapigwa na malaika. Mapepo yanapigwa, mapepo yanapigwa, mapepo yaliyokufungia yanapigwa, yanapigwa, walinzi wanapigwa, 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 walinzi wanapigwa. Rakosa taraba. Rakosika rabasika. Rababanda rabasika. Wanaingia wao gerezani, wanaingia wao gerezani, wanaingia wao gerezani. Walioweka watoto wako gerezani miaka yote, wanaingia wao gerezani, wanaingia wao gerezani. Let be an exchange. Let be an exchange. Mandorobosaka. Rekosika rabasaka. Pambana, unakaribia kumaliza. Unakaribia kumaliza. Huwezi kufa wewe. Huwezi kuishi gerezani wewe. Wezi, wezi, wezi. Jesus. Jesus. Unatoka. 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 Unatoka.
Unatoka, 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 unatoka. Gereza sio kwako. Gereza sio pako. Unatoka, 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 unatoka. Magereza sio yako. Unatoka, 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 unatoka. Magereza sio yako. Unatoka, unatoka, unatoka. Magereza sio yako. Unatoka, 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 unatoka. Magereza sio yako. Unatoka, unatoka, unatoka. Magereza sio yako. Unatoka, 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 unatoka. Magereza sio yako. Unatoka, unatoka. Magereza sio yako. Unatoka, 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 unatoka. Magereza sio yako. Unatoka, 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 unatoka. Magereza sio yako. Unatoka, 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 unatoka. Magereza sio yako. Unatoka, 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 unatoka. Magereza sio yako. Magereza sio yako. Unatoka, unatoka. Magereza sio yako. Magereza sio yako. Unatoka, unatoka. Magereza sio yako. Unatoka, unatoka, unatoka. Magereza sio yako. Magereza sio yako. Unatoka, unatoka, unatoka. Magereza sio yako. Magereza sio yako. Unatoka, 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 unatoka. Magereza sio yako. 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 Magereza sio yako. Unatoka, unatoka, unatoka. Magereza sio yako. Unatoka, unatoka, unatoka. Magereza sio yako. Unatoka, unatoka, unatoka. It's not yours. Unatoka, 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 unatoka. Magereza sio yako. Unatoka, unatoka, unatoka. Magereza sio yako. Unatoka, unatoka, unatoka. Magereza sio yako. Unatoka, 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 unatoka. Magereza sio yako. Unatoka, unatoka. Magereza sio yako. Magereza sio yako. Unatoka. Magereza sio yako. Unatoka, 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 unatoka. Magereza sio yako. Magereza sio yako. Magereza sio yako. Unatoka, unatoka. Magereza sio yako. Magereza sio yako. Magereza sio yako. Magereza sio yako. Sio yako. Unatoka, unatoka, unatoka. Magereza sio yako. Unatoka, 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 unatoka. Leso, unatoka, unatoka. Magereza sio yako. Unatoka, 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 unatoka. Magereza sio yako. Unatoka, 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 unatoka. Magereza sio yako. Unatoka, unatoka, unatoka. Magereza sio yako. Katika jina la Yesu sema amen. Sema amen. Sema kwa jina la Yesu, kila aliyehusika kuyaweka maisha yangu kwenye gereza aingie yeye kwa jina la Yesu. Aingie yeye, aingie yeye, aingie yeye katika jina la Yesu. Aingie, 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 aonje gereza, aonje naye gereza.
Achia. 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 Magereza achia. Magereza achia. Magereza achia. Katika jina la Yesu sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Bwana wangu, Mungu wangu, umesema unatoa hukumu ya haki kwa wote. E Bwana, simama leo kwa rehema zako na kwa upendo wako na kwa kazi ya msalaba, unitolee hukumu leo ya haki. Uwe mtetezi wangu leo katika jina la Yesu. Na leo itangazwe kwenye ulimwengu wa roho, mbingu ijue na nchi ijue kwamba niko huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema Roho Mtakatifu, kesi yangu iko mezani pako. Roho Mtakatifu, nimeleta kesi yangu. Mimi Manase nimeleta kesi yangu kwenye meza yako. Naomba ishughulikie. Naomba itolee hukumu kwa kadri ya rehema zako, kwa kadri ya upendo wako. Tolea hukumu, tolea hukumu. Leo nipate hukumu yangu. Leo nipate hukumu yangu. Hukumu yangu iwe sawasawa na Matendo ya Mitume sura ya 10:38. Hukumu yangu iwe sawasawa na Matendo ya Mitume sura ya 10:38, kwamba Yesu Kristo alienda huku na huko, na leo amenitembelea akitenda mema, na leo amenitendea mema na akiwafungua wale wote walioonewa, walioteswa na yule mwovu Ibilisi Shetani. Leo, leo maonevu yote ya kiuchumi, ya kiafya, ya kifedha, ya kindoa, ya watoto, maonevu yote leo yamehukumiwa na imetangazwa kwamba mimi ni mshindi, kwamba mimi ni mshindi, kwamba mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Piga kelele, mimi ni mshindi. Ndiko kushinda kushinda kwa ulimwengu, hata hiyo imani yetu. Mtu ambaye anaamini apige kelele, leo nimeshinda kesi. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Ruka ruka kwa Yesu, ruka ruka kwa Yesu. Shangilia na mbingu, shangilia na mbingu. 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 Leo nimeshinda kesi kwenye ulimwengu wa roho. Mimi ni mshindi wa kesi leo kwenye ulimwengu wa roho. Mimi ni mshindi wa kesi kwenye ulimwengu wa roho. Mimi ni mshindi wa kesi. Mimi ni mshindi wa kesi. Umewahi kuona mtu anayeshinda kesi anapotoka mahakamani? Sema ninatoka kwa ushindi. Sema ninatoka na ushindi. Fanya kitambaa chako namna hii, sema natoka kwa ushindi. Ameniweka huru. Ameniweka huru. Bwana Yesu ameniweka huru. Kama unataka watu wa imani hapa, mbingu inafurahia watu wa imani. Ameniweka huru. Ameniweka huru. Oh Bwana Yesu ameniweka huru. Be free in Jesus name. Kwa jina la Yesu Kristo. Wawe huru, wawe huru, wawe huru. Wawe huru, wawe huru, wawe huru. Wawe huru, wawe huru, wawe huru. Wawe huru, wawe huru, wawe huru.
Kwa jina la Yesu Kristo, wawe huru, wawe huru, wawe huru. Nikisema wawe huru, wawe huru, wawe huru, wawe huru. Wawe huru, wawe huru, wawe huru. Wawe huru, wawe huru kama sisi. Wawe huru kama sisi, wawe huru kama sisi. Wawe huru kama sisi, wawe huru kama sisi. Wawe huru kama sisi. Wawe huru kama sisi. Zaburi 26 mstari wa 6. Anasemaje? Nitanawa mikono yangu bila kuwa na hatia na kuizunguka madhabahu yako. Tafsiri nyingine inasema nitanawa mikono yangu na kuizunguka madhabahu yako nami sitakuwa na hatia. Hilo ni neno la Bwana. Hallelujah. So we will wash our hand. Unaweza ukakasirika lakini ni prophetic. Nimesikia ndani ya moyo wangu sasa hivi na hatuwezi kupuuzia. Lakini kwa sababu ya kurahisisha hatuwezi kufanya baadaye, kwa sababu tukifanya baadaye tunaweza tukajikuta tunaacha wave ya Roho Mtakatifu. So tutafanya sasa hivi, lakini I think kile ambacho okay, tufanye hii kwanza. Tufanye hii kwa sababu tunaweza kumaliza nyingine. Aha. Anasemaje? Soma Zaburi 26 mstari wa 6. Mmeshaleta maji au bado? Zaburi 26, ushers please.
Inasema, nitanawa mikono yangu bila ya kuwa na hatia na kuizunguka madhabahu yako, e Bwana.
Tafsiri nyingine inasema nitanawa mikono yangu kwa kuwa sina hatia na nitaikaribia madhabahu yako, e Bwana. Nitaizunguka madhabahu yako. Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Lord, tunatakasa haya maji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Watoto wako tutakaponawa mikono yetu na kuzunguka madhabahu yako, hatutakuwa na hatia tena ya kuturudisha kwenye gereza katika ulimwengu wa roho. Hatia zote zilishapita katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mtu mmoja akuje chap. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Whoever is first, in the name of Jesus, mama hapo. In the name of Jesus. Taiosha mikono yangu, sema taiosha mikono yangu kwa kutokuwa na hatia. In Jesus' name. You go around there, go this side and you come here. Wait first, wait first. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ of Nazareth. You are free. Unaweza kuja chap chap, unaweza kuja chap chap kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Utakuwa unasema tu kwamba naosha mikono yako kwa kutokuwa na hatia nami nitaizunguka madhabahu yako. Fast, fast, fast. In the name of Jesus. Wash your hand. Hauna hatia tena kwa jina la Yesu. Huna hatia kukurudisha gerezani wala uzao wako. Huna hatia kukurudisha gerezani. Huna hatia kukurudisha gerezani kwa jina la Yesu Kristo. Huna hatia kukurudisha gerezani tena kwa jina la Yesu Kristo. Huna hatia kukurudisha gerezani tena kwa jina la Yesu Kristo. Huna hatia kukurudisha gerezani tena. Sawa sawa na Zaburi 26:6, huna hatia kukurudisha gerezani tena. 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 Huna hatia ya kukurudisha gerezani tena. Huna hatia ya kukurudisha gerezani tena. Huna hatia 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 ya kukurudisha gerezani tena. Huna hatia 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 kukurudisha gerezani tena. Endelea kumshukuru Mungu pale ulipo. Huna hatia kukurudisha gerezani tena. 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 Huna hatia kukurudisha gerezani tena kwa jina la Yesu Kristo. Huna hatia kukurudisha gerezani tena. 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 Una hatia kukurudisha gerezani tena. Kwa jina la Yesu Kristo, una hatia kukurudisha gerezani tena. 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 Una hatia ya kukurudisha gerezani tena. Una hatia kukurudisha gerezani tena. Una hatia ya kukurudisha gerezani tena. Una hatia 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 kukurudisha gerezani tena. Uko huru, una hatia kukurudisha gerezani tena. Una hatia kukurudisha gerezani tena. Uko huru, una hatia kukurudisha gerezani tena. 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 Una hatia ya kukurudisha gerezani tena. Una hatia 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 kurudisha gerezani tena. Haraka haraka, una hatia kukurudisha gerezani tena. Una hatia kukurudisha gerezani tena. Kwa jina la Yesu Kristo, una hatia kukurudisha gerezani tena. Kwa jina la Yesu, una hatia kukurudisha gerezani tena. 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 Una hatia ya kukurudisha gerezani tena. Una hatia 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 kukurudisha gerezani tena. Na wewe hapo hapo, una hatia kukurudisha gerezani tena. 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 Endelea kumshukuru Mungu kwamba uko huru leo. Una hatia kukurudisha gerezani tena. Una hatia kukurudisha gerezani tena. Una hatia kukurudisha gerezani tena. Una hatia kurudisha kwenye gereza la kiroho tena. Una hatia kurudishwa gerezani tena. Huru, niko huru. Mshukuru Bwana kwamba niko huru. Niko huru, niko huru, niko huru. Ile kesi haipo tena. Ile gereza siwezi kuingia tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti sema amen. Amen. Watu wenye ushuhuda waseme amen. Watu wenye ushuhuda waseme amen. Wasalimie watu kama 5, 6, 7 hivi. Mwambie hongera kwa ushuhuda wako. Ametenda, ametenda, ametenda. Ametenda mambo makuu. Nataka kuona watu wenye tabasamu. Show somebody you are smiling. Muonyeshe mtu furaha yako. Muonyeshe mtu furaha ya ushuhuda. Ametenda, muonyeshe mtu furaha ya ushuhuda. Ametenda, ametenda, ametenda. Ametenda mambo makuu. Yesu ametenda, tenda, ametenda, ametenda. Come on, mtu mwenye ushuhuda analo tabasamu. Ametenda. Kila mmoja move, move, tembea, tembea, tembea. Ametenda. Share your testimony. Mshirikishe mtu ushuhuda wako. Mwambie ninao ushuhuda. Mwambie ninao ushuhuda. Mwambie ninao ushuhuda. Ametenda, ametenda, ametenda. Ametenda mambo makuu. Yesu ametenda. Oh. Onyesha tabasamu yako kama unajua ametenda. Imani ni kuwa na uhakika. Ametenda, ametenda, huyu Yesu ametenda, ametenda. Tukiomba neno lolote sawa sawa na mapenzi yake, tunajua ametusikia. Tunajua ametusikia. Tunajua ametusikia. Tunajua ametusikia. Na kama ametusikia, tunazo haja za mioyo. Mpe Yesu makofi. Amen.